Timu zetu kwa kesi hii Simba, kila mpinzani anayemtoa yule anayekuja mtu anamtengenezea, yule ni hatari kuliko huyu, akimtoa huyu, huyu ni hatari kuliko huyu, and then huyo mpinzani ambaye kila mtu anasema huyu hatari kuliko huyu, kadri wanavyozidi kuwatoa narratives zinabadilika.
Ila hii ya
Kumbe yule alikuwa mwepesi tu. Alikuwa mwepesi ama Simba ndo amefanya wewe umuone mwepesi?
Ila hizi zinazozungumzwa George Ambangile labda ni kutokana na mpinzani wa Simba anavyochukuliwa baada ya kumtoa Zamalek, ambaye huyu ni pia alikuwa ni mtetezi kombe hilo, unajua. Kwa watu wana picture mavitu makubwa makubwa kama ameweza kumtoa Zamalek, nini kwa Simba?
Sawa. Yaani yes, hiyo naelewa, sio shida kabisa kwamba yani wanavyosema kwa sababu amemtoa Zamalek, kwa hiyo mtu unaweza ukawa una hofu naye, lakini Simba atakuwa anasema okay, amemtoa Zamalek, so kwamba ni sisi yani tusi, maana ukiwa na hofu unaenda kucheza kufanya nini sasa? Usiende hata kucheza. Lakini tena mimi nafikiri inaweza ikawa imeongezeka motisha ya Simba kumtoa Stellenbosch, kwa sababu atakuwa anasema this is what we want. Kwa wachezaji, unapocheza klabu ya saizi ya Simba unasaini ile kandarasi yako kwa ajili ya occasion kama hii. Hii ndio occasion ambayo inaenda kukutengenezea jina ambalo litatamkwa kwa mashabiki wa Simba generations na generation. Sasa hivi unafikiri wachezaji wa Simba hawafikirii kwamba tupo karibu kutengeneza historia? Kwa hiyo historia unaitengenezaje kama hutaki kumvuka huyu Stellenbosch? Kwamba upambane naye. Sisemi kwamba Simba lazima atashinda. Mara nyingi huwa mi kabla ya mechi kila mtu ana nafasi. Simba ana nafasi, Stellenbosch ana nafasi, kwa sababu mechi bado haijachezwa. Na football huwa it happens, kwa sababu kabla ya mechi hakuna mtu alikuwa anampa nafasi kubwa sana Stellenbosch kumtoa Zamalek. And then football happen. Afrika Kusini bila bila, baada ya bila bila tena hata Afrika Kusini kila mtu akajua ndio naenda kufa pale pale Misri. Lakini kamfumua pale pale Misri. That's football jinsi ilivyo. Kuna sehemu ambayo yani mtu afikirii ndio kinachotokea hicho. Kwa hakuna hiyo hofu. Na mimi naamini hata Afrika Kusini pia kutakuwa na mazungumzo hayo hayo. Oya, tuenda kukutana na wale Simba. Okay, wa Simba wakoje? Waliwahi kumpeleka mpaka penalty shootout Wydad. Wamewahi kumfunga Al Ahly, sio mara moja, zaidi ya mara moja. Kwa hiyo unaweza kuona oh, okay, kumbe tunaenda kukutana na timu ambayo pia katika mashindano ya Afrika watavuta zile renki, wako nafasi ya ngapi? Unafikaje katika zile nafasi kama ni katika mashindano wewe ulikuwa mtu wa kubahatisha au mwepesi?